Yesu Kristo alianza kuwachagua 12. Aliwachagua 12 ili awashirikishe maono au kusudi ya nini alichokijia hapa chini ya jua. Ndio maana akakaa nao ndani ya miaka 3.5, kila siku anawaambia ni nini yeye alichokusudia hapa chini ya jua. Alikuwa anawaambia na kuwatazamisha habari ya ufalme wa Mungu, habari ya maisha ya umilele. Alikuwa anawaambia nini kitatokea hapo mbele. Aliwachagua 12, akiwemo na yule Yuda Iskarioti ambaye baadaye alikuja kumkana na kujinyonga. Lakini Yesu Kristo alikaa na makutaniko watu wengi zaidi ya 10,000, 5,000, sehemu nyingine 500. Lakini kwa nini aliwachagua wachache na akahakikisha wanajua kusudi la Mungu aliyokusudia kwamba Kristo amekuja kukikomboa kile kilichopotea? Aliwachagua kwa sababu waweze kuwa sehemu ya kuyakamilisha mapenzi ya Mungu hapa chini ya jua. Kwa hiyo ni utaratibu wa Mungu ili mapenzi yake yaweze kukamilishwa hapa chini ya jua. Huwaga anamchagua mtu awe sehemu ya chombo cha kuyakamilisha mapenzi yake hapa chini ya jua. Anamchagua mtu. Ile siku ya sikukuu ya mazao ya Kiyahudi, ile siku ya Kipentekoste, tunaona walikuwa 120 chumba cha juu. Yesu Kristo aliwaambia msiondoke Yerusalemu, subirini chumba cha juu. Waliposubiria wakapokea ahadi ya Baba, ahadi ya kujaza Roho Mtakatifu. Wakazaliwa mara ya pili watu 120. Na siku ile ile Biblia inasema Petro na mitume wengine walisimama wakahubiri habari ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo. Watu zaidi ya 3,000 wakapokewa Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu. Aliyechaguliwa ni yule ambaye anaamini katika Kristo Yesu kwa kusikia habari za huyo Kristo Yesu, nini alichokifanya, kazi kamilifu ya kidhabihu aliyoifanya, kazi ya msalaba. Anachaguliwa yeye ambaye hastahili, anahesabiwa kuwa mwenye haki kwa agano la damu ya Yesu Kristo. Anafanyika kuwa ni mwana wa Mungu, anakuwa ni familia ya Mungu katika ufalme wa Mungu. Huyu ndio mtu aliyechaguliwa. Tumesoma kwenye waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na 10, amesema bali ninyi ni mzao mteule, ni uzao mteule. Anasema ni taifa la Mungu, ni taifa takatifu. Mungu anawachagua watu, anawatoa katika asili ya kabila zao, asili ya tamaduni zao, katika makandamizo ya giza. Anawachagua katikati ya kukataliwa, anawapiga, anawavuta, anawaleta nuruni, anawatengeneza, anawafanya kuwa vyombo vyake au anawafanya kuwa watumishi wake. Nisikilize vizuri. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 10 na 11 anasema,
Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Tunamuona mtoto wa Ibrahim Isaka, mke wake Rebeka alikuwa ni mgumba. Isaka akamwomba Mungu, Mungu akafungua tumbo la Rebeka akapata mtoto. Rebeka akiwa na mimba changa ya mapacha wawili ndani yake, wakawa watoto wanagombana tumboni. Alipopiga magoti kumuuliza Bwana, kwa nini watoto wanagombana tumboni? Mungu akamwambia, ndani yako umebeba mataifa mangapi? Mawili. Akasema mdogo atatumikiwa na mkubwa. Mungu aliamua kumchagua Yakobo na sio Esau.